Welcome guys to episode ingine moto sana. Kumbuka hii inaitwa Men Hacks, mi naitwa GachinQ, rapper, content creator. So guys, on the last episode niliwaambia about signs you can tell that she is ghosting you and she's probably doing certain things juu kukughost ama kutumia certain phrases kukughost. So on today nakuambia how to be good at flirting. We all know what flirting is. Flirting is when you can make a girl smile. Flirting is when you can, unatoa uto to pick up line fulani. Flirting is when you can turn the attention of a lady from them to you. No, for a second, like aache kujifikiria, akufikiria ako like it's a what you get. So this episode is about that. So join me on this episode. Let's go. So the one sure way you can be good at flirting ni kuongelesha mademu wengi. Una get, speak to this person, speak to this person, speak to this lady. And it can be simple as penye unaendeaga mkate, penye unaendeaga maziwa, penye unaendaga kubuy kitu fulani. Enda uanze kuongelesha huyo dem, jaribu kurusha tu mistari, si deep, si ati unaenda uanze kumwambia ati wewe unampenda. Mwambie, leo unakaa fiti, leo sijui nini nini nini. Ka kitu tu, either utammake a smile ama utammake acheke. Because the more you do it, the more utakuwa confident pia mbele ya madem, una get. I remember kitambo tukiwa high school, as in it was a big deal kuendea dem ati sijui umempeleka story, umeenda hapo story gani, umeenda hapo sijui kumwambia nini. But these days, because umefika place unaongea na so many ladies at a go, ama so many ladies like within a short time unaongea na wasee wengi, it means that the more you are talking to these ladies, the more you're getting good at flirting, the more confidence yako ina, because ni kama comedian ama stand up comedian, unaweza kuwa na punchline fiti ama unaweza kuwa na nini, unaweza kuwa na joke fiti, but if you don't know how to deliver it, ama if you don't have the confidence to deliver it, ama the practice to deliver that punchline ya the line that you wanna put out, haitaenda, unaona, haitafika home, haitashika wasee, they won't get it, sawa. So you need to practice, practice, practice so that you can be good at this thing. The other thing ni ku understand compliments zenye mademu wanapenda kusikia, sawa. And this will come from a place of when you try it on somebody, unaona venye ali react. Probably kuna mwenye alibambika venye ulimwambia about their shoe, by the way, hey, kiatu ni kali, you get. And depending on what conversation follows, ama depending on what they say after you've said that, utajua kama is it something that they appreciated. For example, unaweza niwaambie, leo unakaa fiti. Probably siku hizi one of the things that you are very sensitive with, ama one of the things that ladies are very so self-conscious about, ni makeup. So ukiona dem amepiga makeup, then umwambie, hey, by the way, your makeup looks fine. Unaona, probably hata kama alikame out na makeup kwa hao, kuna venye probably alikuwa na feel probably maybe vitu haziku fit vifiti, probably hakai fiti sana, but the minute umemwambia, you're just affirming that anakaa fiti nayo, you get. So you need to get better at complimenting by knowing ni nini mademu anapenda kusikia, ni nini anapenda complimentiwa. Probably kuna mtu akona insecurities za their body. So ukicompliment body yake, kuna venye ana feel, ai, umemwangalia sana, anaanza kufeel insecure. But ukianza kucompliment vitu material, because hizo ndo zina compliment probably her body, unaona kuna venye anaichukulia differently. For example, amevaa dress, uko like, hey, you look nice in that dress, nini nini nini, you get, kwani walikutengenezea tu your dress wewe peke yako, you get. So it's something that you really have to be careful with, because tena usiende kusema kitu kumbe una point out insecurity ya msee, you get. The other thing you can do to be good at flirting, lazima ukuwe msee ule mwenye unaweza kuwa na eye contact. Wewe unajua stories za eye contact. Kuna venye unaweza angalia msee hivi, hey, anakuangalia hivi anaona, by the way, this guy, there's something to him, you get. Because what I said, flirting is about bringing the attention to you from the lady, sawa. So you are saying something, ama you are doing something, ama you are looking at her in a certain way, just kumuonesha ile ya, hey, by the way, unakaa fiti, even without saying, you get. So eye contact is a lot, especially even in hata kawaida mkiongea tu na mtu, hata kama you're not flirting, eye contact is really important. So even in flirting, you need to put that eye contact. Lazima umwangalie, una get, ujuage venye utakuwa unaangaliaga, si unamwangalia hapo kaa chali mwenzako, unamwangalia, hey, udem nini, you get. You put on a look so that anything you say from that time going forward, anasikiza tu, anasikiza tu, because already usha mesmerize by how good you are looking at her. So the other thing is, lazima ujue how to make her laugh, and making her laugh means lazima ufigure out a way ama to jokes twenye probably unajue mademu hawafanani. Kuna mwenye utamwambia kitu inaweza kuwa offensive, kuna mwingine utamwambia kitu ataitake lightly. So you must be very careful even with the jokes, Because si kila mtu ako na humor the same way as the other person. Everybody has a different kind of humor, sawa? So you really have to think about that. But from once in a while, tafuta ka joke kakoni, tafuta ka joke kitu ha expect umwambie, una get? Mshtue tu, just to get you, just to make sure that you're becoming good at flirting. That toa tu to joke, ona venye msi ata react, sawa? The other thing also yenye inaweza enda kukaa ni kaa ni joke, jua venye unaweza tease dem. Sometimes step out of the comfort zone, mwambie kitu ha expect, una get? Mwambie kitu hezi imagine unaweza sema, unaona? Especially probably kama hamjuani that well, you get? Tell her something, mtease tu, muone, like just to see like ni like range yake ya jokes ama range yake ya venye anachukulia vitu. Is she a serious person ama ni msi ako very comfortable, you get? So every other time, mpe ka joke tu hivi hivi, just to see how she reacts to it. So mtease tease kidogo, teasing could also be touchy touchy kidogo, mpoke tu kidogo hivi, wewe nini, you get? Just kumweka rada ya you know that you want her, you get? So it's pulling her attention towards you. So mtease tu kidogo, kama ni kumtap nini nini, yeah. The other thing also, you need to get good at icebreakers if you want to be good at flirting. Icebreakers meaning probably hamjaonana tangu jana, ama seme mmeonana tu hivyo randomly, you get? By the time umemwona ndo ule pale, probably ni ana kuapproach, lazima ufikirie icebreaker. Usingoje ikuwe the normal ati sijui hello, sasa umekuaje manze, every other guy is telling her that. Lazima ikuwe wewe uko na ka icebreaker. By the way, una get? Unakaa tu hivi unamwambia, by the way, nikaitaka kupeleka holiday ama ukaitaka kwenda holiday, nikaitaka kwenda holiday na wewe, unaweza dai kwenda wapi? Unaona, that's a very, hiyo ni swali yenye dem expect umuulize, you get? Especially kama hamjuani sana. But because it's an icebreaker, utaanza kuona what anafikiria ama what she thinks about that particular topic, you get? So icebreakers ni muhimu juu it relaxes the tension, it eases the tension yenye probably hatujuani sana nini nini. So it eases the tension because unamwambia tu kitu right from the blues, una get? The other thing also that I've been told inaweza kusaidia sana, haven't experienced it myself, but kuwa na madem wenye wanaweza kuadvise, you get? Mabeshte, madem tu, unamuulizaga sasa ni kama una try it on them, unamuulizaga, by the way, madem hupenda kuambiwa nini, you get? Like ni nini mademu wapendanga kusikia, ni compliments gani, you get? Back to ile part ya compliments, being getting good at compliments and getting good at flirting. Lazima ukuwe able kukaa na your friends who are girls and be able just to talk about these things. Unaona, dating and relationship are the order of the day at the end of the day. So you have to, lazima ukae chini na demu unamuuliza, hey, by the way, hapa kunaendagaje, una get? Mademu utakaga kusikiaje, ni nini inakuanga offensive, you get? So once unakaa within hiyo environment, already inakupa hiyo likeness towards ladies, because kuna venye umewazoea, kuna venye umewastudy, kuna venye unawa understand in some way. So hata ukipatana na msee random, kuna venye utakuwa tu easy cause kawaida huu ni ule mwenye umezoea, unaona, ni wale madem pia umezoea, they're not, si kitu mpya apart, si kitu mpya from you, get? So staying with ladies also inaweza kusaidia. Wengi watasema, oh, ukikaa na mademu utakuwa na umama, but at the end of the day, if you want to be good at flirting, you really have to stay around this gender so that unakaa na mademu unasikiaga pia unasikia stories zenye wanasema, una get? Lakini si ati tena uingie ati into gossip, hapana, just juu juu tu, just to get a gist of ni nini wanapenda, ni compliments gani wanapenda kusikia, una get? The other thing also, confidence level yako lazima ikuwe juu, una get? So that's a plus for you. Mademu wanapenda chali confident, mademu wanapenda chali mwenye he can do something crazy, una get? Like kitu tu crazy. I know for some people, like probably anataka kuwa conservative, probably unadhani dem ni mayai fulani, ukimwangusha hivi hata some of them wamekuwa through the rough times, some of them wamekuwa through toxic relationship, so yeye amefika extent yenye probably hakuna kitu inamshtuanga. Some of them are too mature, hakuna kitu humshtua, there's nothing too big deal, una get? So just to be crazy in a good way, be crazy in a positive way, interact tu na yeye positively, una get? So confidence ina matter because even ndo approach dem manze, because ni mara ngapi utakaa kwa matatu mmekaa na dem hapa hivi na umetoka bila hata kumwangalia, umetoka hata bila kusema kitu, umetoka hata bila kujaribu kuongea naye, umetoka hata bila kujaribu kucompliment naye. Si ati ni a must, but kuna time unaweza ingia mat manze ukae na dem ameiva design ingine, unajua huyu dem manze hapa sidhani ni time uona tena, you get? You can say something, unacheka cheka naye, unaona Kama probably anaweza kuwa type yako, you get? So you need to get good at flirting because hauwezi jua any other time unapatana na dem, probably yeye ndio wako, you get? So you need to be confident enough, na confidence pia inaweza come from venye umedunga, unacheki, venye umestyle, venye umevaa, at least ka confidence, juu ukiwa unajua umevaa fiti utakuwa na hiyo confidence ya kuapproach dem, sawa? So we have come to the end of this particular episode. Make sure when you join to the next episode. Next episode nitakuwa kuambia we kachali mbona haufai kusimp, why you should not be simping as a guy, and if you are simping right now in the relationship that you are in, manze, this is why. So I'll be telling you why you shouldn't be simping, and I'll see you on the next episode kama kawaida.
Thanks.